Kulingana na kakake mhasiriwa huyo James Kimani, ilikuwa mwendo wa saa 1:30 mapema asubuhi pale aliposikia kamsa kutoka kwa nyumba ya nduguye kabla yake kukimbia kuenda kuona kilichokuwa kinajiri. Alipoingiza guu lake nyumbani kwa nduguye, alikumbana na taswira ya kuogofya pale alipomwona kakake amelala kitandani akilia akisema amejeruhiwa sehemu zake za siri.
Na mimi nikasikia, nikiwa kwangu nikasikia mayowe akipiga mayowe, nikaenda huko nikumwangalia nikakuta ametoka damu.
Ilimbidi Kimani atafute usaidizi wa kumkimbiza kakake hadi hospitali ya wilaya ya Maragua, sehemu ambayo alielezwa kuwa kuna uzito wa visa kama hivyo. Kimani aidha alidokeza kwamba kakake amebadilisha mienendo yake tangu alipompoteza mkewe mapema mwaka huu baada ya kuugua kwa muda mrefu, suala ambalo limemfanya kuonekana kuzongwa na mawazo kila mara, hasa kutokana na mzigo alioachiwa wa watoto watano ambao bado wapo shuleni.
On January mimi nikafikiria hiyo mawazo, hiyo mafikirio zio inamsababisha hiyo afanye hiyo kitendo.
Msimamizi mkuu wa hospitali ya wilaya ya Maragua, Daktari Stephen Ngige, kwa upande wake amedhihirisha kwamba Kimani alipoteza kiasi kikubwa cha damu kabla ya kufikishwa hospitalini.
He had completely severed the anterior two-thirds of the external genitalia and he was bleeding heavily in critical condition. We were able to take him to theater. We repaired the stump. We put a catheter to drain the urine, and we have been able to transfuse him blood because his hemoglobin level was very low.
Hata hivyo, aliondoa hofu kwamba Kimani atashindwa kutumia sehemu zake vyema siku za usoni. Aidha, Kimani anatarajiwa kufanyiwa ushauri nasaha kutathmini kiini cha kilichomsababisha kujifanyia kitendo hicho cha kinyama. Laban Shaban, KUTV.